Sasa tunapofanya mambo kama haya watu maneno hayawezi kuisha, na sisi kwa kweli, sisi kazi yetu ni kufanya kazi. Maneno tumewaachia watu wengine kwa sababu wao ndio wawekezaji wa kwenye maneno. Sisi tunawekeza kwa wananchi kwa kufanya kazi. Leo tumekusanywa hapa kwa mara ya kwanza kabisa Mbetukye itapata hizi pikipiki. Sasa hizi pikipiki inazozipata ndugu zangu, hapa yupo pia mwenyekiti wa bodaboda, ni kwa sababu yeye alikuja na hizi pikipiki, kwa hiyo hakupata nafasi ya kuwasalimu. Lakini uaminifu unalipa. Ninyi mmeaminiwa na nyinyi jiaminisheni ili na wenzenu wengine wasaidiwe. Hapa taarifa iliyotolewa ni kwamba wanachama mko zaidi ya 500. Na katika hao 500 tumeanza na hawa 100. 100 mkifanya vizuri mtawafanya 100 nyingine na nyingine na nyingine na nyingine, mfikiwe wote 500 kwa muda mfupi. Lakini nyinyi mkianza kupita huku umetoka kule, sasa zoezi likisitishwa hili, si mnajua jamani, hili jimbo linahudumiwa na mtu mmoja tu au vipi? Sasa mtaenda wapi ndugu zangu? Mimi si ndo niko hapa. Mbetukye oye! Kwa hiyo tujitahidi tufanye kwa uaminifu. Lakini lingine, wasaidieni viongozi wenu, kwa sababu ili waweze kuwahudumia ninyi nyote lazima mfanye vizuri. Hasa msimfanye kiongozi wenu au kamati yote inakaa kwa ajili ya wewe dereva mmoja, kwa ajili ya wewe kondakta mmoja umegoma kulipa. Tuweke mazingira mazuri ili tuweze kupata huduma nzuri. Sisi kwa upande wetu na mimi kama mbunge wenu tutajitahidi kupigania barabara ziendelee kujengwa ili vyombo vyetu hivi vya moto visiwe huko vinaharibika vikienda nje pengine ya maeneo kama haya ambayo yana lami tayari. Tutaendelea kupigania lami ziendelee kutengenezwa huko. Lakini na sisi sasa tuwe sehemu ya hao watunzaji wa hiyo miundombinu. Ukifika mahali ukamkuta mtu anakimbia na mfuko wa simenti na unajua kabisa ni wa barabara kujenga, mwambie rejesha, kwa sababu lile shimo huwezi jua utakuja kudondoka wewe pale ambapo mfuko wa simenti umeibwa. Kwa hiyo sisi sote tuwe walinzi wa hizi mali ambazo serikali inajitahidi kutuletea, ikiwa ni pamoja na hiyo miundombinu ya barabara. Jambo lingine ni waombe ndugu zangu, ajali zinakuwa nyingi na kwa hivyo tunapoteza nguvu kazi, ila kwa sababu kwenye bodaboda ni ajira kamili. Kama ni ajira, lazima uiheshimu kazi yako. Kuiheshimu kazi yako ni pamoja na kuheshimu abiria uliyembeba, ni pamoja na wewe mwenyewe maisha yako usiyaweke rehani. Tufuate zile taratibu zilizowekwa za matumizi ya vyombo vya moto kama haya, ili kwanza tuishi maisha marefu, lakini pia tumlinde yule abiria ambaye ameamua kutumia usafiri huu ambao kwa kweli tunamtegemea abiria, ili na sisi tusonge mbele kimaendeleo. Kwa hiyo tusaidiane. Na kwa wale ambao pengine kwa changamoto walizonazo wanashindwa kupata leseni, wanashindwa kuhudhuria mafunzo, sisi tulishazungumza na upande wa viongozi wetu hapa wa polisi, wako tayari kutoa mafunzo, lakini pia kupitia VETA, lakini pia wako tayari kwa ajili ya kusaidia upatikanaji wa leseni. Tujitahidi tufuate sheria za barabarani ili tufike mahali ambapo na sisi sio tu tutakuwa tumeajiriwa na Wanambetukye kuendesha bodaboda zao, tufike mahali ambapo na sisi kwa kazi hii itaweza kutusaidia tukapata bodaboda zaidi ya moja. Hapa kama tungekuwa tuna muda wa watu kutoa ushahidi, nadhani yule ni katibu wa bodaboda, yeye alianza na bodaboda, saizi sijui anazo ngapi, na hiyo bodaboda moja inazalisha nyingine. Kwa hiyo Waswahili wanasema kitunze kidumu, si ndio jamani? Ili kikuletee maendeleo. Ndugu zangu Wanambetukye, mimi nimefurahi sana kufanya kazi nanyi kwenye hii, na huu ni mwanzo, naamini tutaendelea kushirikiana bila shaka na sisi.